Serikali sasa imeshikilia kuwa haitaruhusu tena uharibifu wa mali wakati wa maandamano. Rais William Ruto aliyezuru kaunti ya Lamu na Tana River amesema kwamba maandamano yameleta aibu na sifa mbaya mbele ya mataifa mengine kiasi cha hata kulemaza uhusiano wa Kenya na marafiki wake na hivyo basi kutatiza shughuli za maendeleo nchini. Kwa sasa serikali imetoa kauli kwamba itawaandama wote wanaozua vurugu bila ya kuzingatia mrengo wa kisiasa, huku ikiwaonya maafisa wa usalama dhidi ya kushirikiana na yeyote anayeleta fujo. Kiongozi wa taifa alizindua miradi tofauti ya maendeleo akiwataka viongozi wa pwani kuungana kwa ajili ya maendeleo.
Ambao wako hapa, upendo ulio nao kwa watu wa Lamu. Mheshimiwa Rais.
Mnaona ile hasara tunapata na hii mambo ya maandamano, kwa sababu sasa walikuwa wanaona sijui barabara gani imewakishwa moto, sijui tairi imewekwa wapi, sijui gani inavunjwa, sijui nini. Wakati unachukua mawe ati unapiga askari wa polisi, kichwa yako ni mzuri? What are you saying? Yani unasema nini? Because when you attack our policemen and security agencies, you are attacking the Republic of Kenya. You are attacking the Constitution and the rule of law.